Kurupshani za kombe la shirikisho barani Afrika zinazidi kuendelea na muda huu tuko hapa tunazungumza kutoka uwanja wa ndege wa Julius Nyerere ambapo wapinzani wa Simba CS Sfaxien wanawasili hapa alfajiri hii kwa ajili ya kuja kufanya maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa tarehe 15 siku ya Jumapili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Ikumbukwe huu unakuwa ni mchezo wa tatu kwenye kundi A, mchezo ambao unamkutanisha mwenyeji Simba dhidi ya Sfaxien ambaye hajaweza kushinda mchezo wowote kwenye kundi A. Mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani aliweza kupoteza mbele ya Constantine, lakini mchezo wa pili dhidi ya Bravos aliweza kupoteza kwa 3-2. Anakuja kutafuta kama anaweza kupata matokeo mbele ya mnyama Simba, mnyama Simba ambaye yeye tayari amepata ushindi kwenye mechi moja dhidi ya Bravos na kupoteza mchezo mmoja dhidi ya kikosi cha Constantine. Mimi ni Sostenes Nduguru, nyuma ya kamera yuko Pablo Luge ambaye anahakikisha picha yako inaonekana vizuri kabisa. Twende sawa, tutazame wapinzani wa Simba wakiwa wanawasili hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Kama ambavyo unatazama mchezaji huyu wa CS Sfaxien akiwa anaendelea kuwasili hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba, mchezo ambao utapigwa tarehe 15 siku ya Jumatano, Jumapili kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kundi lingine la wachezaji wa CS Sfaxien ambalo linawasili hapa linawasili hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere alfajiri hii kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia wachezaji na sehemu ya benchi la ufundi wote wakiwa hapa, wote ni wanawasili hapa kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba. CS Sfaxien ambao wametoka kupoteza mchezo wao uliopita dhidi ya kikosi cha Bravos wanaenda kucheza na mnyama Simba kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unawatazama hawa hapa wakiwa wanawasili hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere. Wanaweza kuwatazama wote kwa pamoja wanawasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unatazama, na hivi ndivyo ambavyo wanajiandaa kuchukua mizigo yao na kuingia kufanya maandalizi mengine mengine. CS Sfaxien ambao wanawasili hapa kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unatazama hawa hapa wachezaji wa CS Sfaxien ambao wamewasili hapa Dar es Salaam uwanja wa Julius Nyerere kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba. Unaweza kuwatazama hapa wakiwa wanajiandaa kuondoka hapa uwanja wa ndege kwenye mchezo na kuelekea hotelini huko kwa ajili ya kufanya maandalizi kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba. Kumbukwe CS Sfaxien kwenye kundi lao hawana point, hawana alama hata moja. Mchezo wa kwanza waliweza kupoteza mbele ya Constantine, lakini mchezo wa pili wamepoteza dhidi ya Bravos. Wanakuja kujiandaa mchezo wa tatu ambao wanacheza na wanacheza na mnyama Simba hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unatazama sehemu ya wachezaji hao hapa wakiwa wanaendelea kutoka pia, wote wakiwa wanawasili hapa uwanja wa ndege kwa ajili ya kuendelea na maandalizi mengine hapa Dar es Salaam ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya mnyama Simba. Kama ambavyo unatazama kikosi cha CS Sfaxien kikiendelea kuwasili hapa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Simba. Ikumbukwe tu wametoka kupoteza mchezo wao wa pili dhidi ya Bravos ya pale Angola. Wanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kumvaa mnyama Simba ambaye naye ametoka kupoteza mchezo wake wa kombe la shirikisho dhidi ya MC Alger. Wakati huu kama ambavyo unatazama wachezaji na sehemu ya benchi la ufundi wakiwa wanawasili hapa kwenye uwanja wa ndege wa Julius Nyerere kwa ajili ya kufanya maandalizi na kuendelea na maandalizi mengine ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wachezaji na sehemu ya benchi la ufundi tunawasubiri hapa wakiwa wanaendelea kuingia kidogo kidogo kwa ajili ya kuelekea kufanya maandalizi hayo ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo unaotazama tunawasili hapa Uwanja wa ndege wa Julius Nyerere asubuhi hii kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Simba. Natazama hawa wachezaji wakiwa wanawasili hapa alfajiri hii kwa ajili ya mchezo huo dhidi ya kikosi cha Simba. Kikosi cha CS Sfaxien kutoka pale Tunisia kinawasili hapa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere alfajiri hii kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Simba. Kama ambavyo unatazama wakiwa wanawasili hapa uwanja wa ndege asubuhi hii kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika asubuhi ya leo. Ni sehemu ya wachezaji ambao wanaonekana hapa kwa ajili ya mchezo huo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kama ambavyo unakitazama kikosi cha CS Sfaxien kinawasili hapa alfajiri hii. Salamu alaikum brother.
Hello.
How are you?
I'm fine. Yeah.
How are you doing?
Okay.
Welcome Tanzania.
Thank you.
How have you prepared to play against here in Dar es Salaam? To play against Simba here in Dar es Salaam?
Okay. I haven't reason to talk.
Okay, thank you. Kama ambavyo unaona sehemu ya wachezaji wa kikosi cha CS Sfaxien ambao wanawasili hapa alfajiri ya leo kwa ajili ya kikosi cha CS Sfaxien, wapinzani wa Simba ambao wanawasili hapa Dar es Salaam asubuhi hii kwa ajili ya mchezo wao wa makundi wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha Simba, mchezo ambao utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia sehemu ya benchi la sehemu ya timu ya CS Sfaxien inawasili hapa uwanjani asubuhi hii kwa ajili ya mchezo wao wa kombe la shirikisho.